Karibu sana mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu. Tusikilize neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 26 hadi aya ya 37. Wakati ule Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakapanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikuwa moto na kibiriti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Katika siku ile, aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya. Nawaambia, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wakajibu wakamuuliza, wapi Bwana? Akawaambia, ulipo mzoga ndipo watakapokutanikia tai. Neno la Mungu. Somo hili la mwinjili Luka linatupeleka na kutukumbusha kwamba Mungu hatuokoi ghafla. Mungu daima anatupa nafasi kwanza ya kumjua, na tukishamjua tutampenda, na tukimpenda tutamtumikia. Na hayo matatu ndio tunayoyafanya hapa duniani: kumjua Mungu. Tukimjua yeye ni nani na tutajitambua sisi ni akina nani, tutampenda. Na Yesu anasema anayenipenda atazitia amri zangu, atalishika neno langu. Kwa hiyo tutampenda Mungu kwa kuishi neno lake. Halafu tutamtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu maana yake kuishi maisha yetu kwa ajili ya Mungu mwenyewe na kwa ajili ya wenzetu, tukaondokana na ubinafsi wetu. Hakika hayo matatu tukiyaishi, ya kumjua, tukampenda na kumtumikia Mungu, tutafika kwake mbinguni. Kwa hivi mbinguni hatuendi ghafla, bali Mungu ametupa nafasi kubwa ya kufanya kitu kinachoitwa toba. Ametupa nafasi kubwa ya kumjua, kumpenda na kumtumikia. Yesu anatoa mfano wa wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu, Mungu alimwambia Nuhu atengeneze safina. Safina kubwa litakalomtosha yeye na familia yake, lakini pia litakalotosha viumbe mbalimbali. Sasa safina hilo lazima lilikuwa kubwa sana, na huyu Nuhu asingeweza kutengeneza safina hilo kwa siku moja au kwa juma moja au kwa mwezi mmoja au kwa mwaka mmoja. Alitumia miaka mingi, na wakati ule teknolojia, wakati huo sayansi, wakati huo haikuwa imeendelea kama leo. Kwa hivyo yote safina lilitumia miaka mingi kutengenezwa. Kwa hivi pia safina hakikuwa kitu cha kuficha, kwa sababu ni kitu kikubwa. Watu wengi waliona na walimuuliza Nuhu, ni nini unatengeneza? Na pengine hapo hakuna hata bahari, unatengeneza safina ya nini? Au hakuna ziwa, safina la nini? Nuhu hakika aliwaeleza kile ambacho Mungu anataka kukifanya, na wao wakampuuza, wakaendelea na shughuli zao. Ndio hapa Yesu anasema walikuwa wanauza na kununua, wanaoa na kuolewa, wanapanda, wanalima. Manake waliendelea na shughuli zao za kujipatia kipato, shughuli zao za kujifurahisha, wakasahau kwamba Mungu yupo. Hawakujali ujumbe wa Mungu kupitia nabii huyu Nuhu. Matokeo yake gharika ilipofika wakaangamia wote. Yesu anatoa hata mfano wakati wa Lutu, si kwamba Sodoma na Gomora ziliangamizwa ghafla. Tayari walishakuwepo malaika wale walikuja kuwaangalisha, Ibrahim mwenyewe aliwaangalisha, lakini watu wakapuuza. Sasa Yesu anataka kutuambia kwamba anayeiokoa nafsi yake ndio anayeiangamiza. Maana yake nini?
Kwamba sisi mara nyingi nafsi zetu tunazipa nafasi kubwa, na kielezo kikubwa kwamba nafsi zetu tunazipa nafasi kubwa ni pale tunapojihusisha zaidi na shughuli zinazotuletea kipato na tukasahau kwamba Mungu ana nafasi hata katika kujipatia kipato chetu. Ndio maana anaongea juu ya watu wawili watakuwa wanasaga, akina mama, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Watakuwa shambani, yatakayotokea kutokea, usirudi nyumbani ukakumbuka vitu vyako. Ama ulikuwa wapi inapotokea la kutokea ukakumbuka. Bahati mbaya sisi wanadamu, pengine hadi dakika ya mwisho, baada ya kumkumbuka na kumtafuta Mungu, tunakumbuka mali tunazoziacha, vyeo tunavyoviacha, umaarufu tunaopoteza, tunaouacha. Kumbe Mungu ana thamani kubwa kuliko mali. Mungu ana thamani kubwa kuliko vyeo, kuliko umaarufu. Mungu ana nafasi ya kwanza. Tumpe Mungu nafasi ya kwanza. Na huyu Mungu anatupa nafasi kubwa zaidi ya kujitambua ili tuweze kubadilika, tuweze kufanya toba, tuweze kuacha njia mbaya tukamfuata. Haji ghafla. Kama watu wakati ule wa Nuhu walipewa muda mrefu kwa kuona kazi anayofanya Nuhu, wangeweza kubadilika. Na sisi basi mara nyingi tunataka kuziokoa nafsi zetu kwa kufanya yale tunayoyataka, kwa sababu nafsi yako inakutuma ufanye kile ambacho wewe unataka na sio kile anachokitaka Mungu. Hivi basi nafsi zetu tutazitunza na zitakuwa na furaha pale ambapo tunaziruhusu zifanye kile ambacho Mungu anataka, na Mungu daima anatupa fursa kubwa na nafasi kubwa zaidi ya kubadilika ili tuweze kuenenda vile ambavyo yeye anatarajia kutoka kwetu. Mungu haji ghafla kwetu, wala Mungu hatuletei sisi mazingira ya kukosa nafasi ya kumtafuta na kumpata. Tumsifu Yesu Kristo.